Tayari kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba Sports Club kimeshawasili Tanzania kikitokea kule nchini Morocco ambapo walienda kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya majanti wa Casablanca kwa maana ya Raja Casablanca. Sasa kikosi cha Simba baada ya kurejea nyumbani, kama ilivyokuwa ada kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Hassan Suluhu, amekuwa akitoa ahadi ya kila goli kununua shilingi milioni 5. Kama unavyoona hapo ni picha Ahmed Ally akiwa na nahodha John Raphael Bocco wakikabidhiwa kitita cha shilingi milioni 5 ikiwa kama ni sehemu ya hamasa na kile alichokisema mama kwa maana ya kuweza kununua goli shilingi milioni 5. Tukumbuke Simba walipoteza mchezo kwa mabao 3-0, goli pekee la Simba likifungwa na Mkongomani Jean Baleke ambaye ndiye amesababisha kikosi cha Simba kuchukua shilingi milioni 5 za Kitanzania kama sehemu ya hamasa. So Simba Sports Club tayari wameshamaliza ziara yao ya operation ya kuitafuta hatua ya robo finali barani Afrika na tayari wameshafanikiwa ikiwa katika timu nane ambazo zimetinga kwenye hatua ya robo finali. Simba Sports Club, JS Kabylie, lakini pia yuko Wydad Casablanca, pia yuko Raja Casablanca, pia yuko Mamelodi Sundowns, Majanti waliochukua makombe mara nyingi Al Ahly ambao jana walitinga kwenye hatua ya robo finali kwa kishindo cha kumpiga mabao 4-1 timu ya Al Hilal kutokea kule nchini Sudani. So Simba wanarejea nyumbani kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa ligi kuu dhidi ya Ihefu ambao utachezwa siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Chamazi Complex pale, mchezo ambao Simba watahitaji kushinda ili kuendelea kupunguza gepu kwenye msimamo wa ligi kuu wakishindana na Young Africans ambao wao ndio vinara wa ligi kuu. Tukumbuke Simba wakimaliza mchezo dhidi ya Ihefu watakuwa na kibarua kigumu cha kuwavaa Young Africans katika mchezo wa tarehe 16 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, dabi ya Kariakoo tena itawaka moto. So hicho ni kikosi cha Simba Sports Club kikitokea kule Morocco na afisa habari Ahmed Ally baada ya kukabidhi hizo pesa kutoka kwa msemaji wa serikali Msigwa, naye anazikabidhi kwa nahodha John Raphael Bocco ikiwa kama ni sehemu ya wachezaji kwenda kugawana kile ambacho wamekipata kule nchini Morocco. Lakini Ahmed Ally kupitia peji yake ya Instagram jana alisema kwamba wamejifunza vitu vingi sana kule nchini Morocco baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Raja Casablanca. Wamejifunza hamasa ya kushangilia kwa mashabiki, wamejifunza namna ya kucheza katika uwanja wa nyumbani, lakini pia wamejifunza ni namna gani ya kushinda mabao mengi unapocheza kwenye hatua ya group stage ama hatua ya mtoano. Hayo ni maneno ya afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally akizungumza kwenye peji yake ya Instagram baada ya kipigo kitakatifu naweza tukasema hivyo cha mabao 3-1. Licha ya Simba kupoteza mchezo huo, lakini walionyesha nidhamu ya hali ya juu kiasi cha kwamba kama wasingekuwa makini wangeweza kufanya makosa mengi sana. Lakini Ahmed Ally ameenda kumtetea beki kisiki Joash Ochieng Onyango, raia wa Kenya, kusema kwamba Simba ikifungwa tumefungwa wote, lakini Simba ikishinda pia tumeshinda wote. Simba haiwezi ikafungwa ikawa ya Joash Onyango, lakini Simba haiwezi ikashinda ikawa ya Simba wote. Kilichotokea kwa Joash Ochieng Onyango kinatokea kwa mchezaji yoyote ulimwenguni, kama kutokea kufungisha kwa maana ya kufanya madhambi ndani ya boksi imetokea mara nyingi, lakini hiyo haiondoi ubora wa Joash Ochieng Onyango kufanya vizuri kwenye kikosi cha Simba ama kushusha kile ambacho amekifanya kwenye kikosi cha Simba. Joash Ochieng Onyango ilikuwa ni stori kubwa sana baada ya kufanya makosa mawili ambayo yaligharimu Simba kupoteza mchezo huo. Kosa la kwanza la kumwacha Hamza Kabel kufunga bao la kwanza, lakini pia kumchezea mazambi Hamza Kabel. Huyu ni mmoja wa washambuliaji nyota wa kikosi cha Raja Casablanca ambaye katika mchezo wa juzi alikuwa ni hatari sana. So Simba tayari wako nyumbani Tanzania na tayari washachukua kitita chao, wanasubiri kuwatizama ndugu zao, majirani zao Young Africans ambao wao saa 10 kamili za jioni watakuwa pale Lubumbashi kuvaana na TP Englebert Mazembe. Huyu ni mamba wa Afrika, kunguru wa Mazembe asiyefugika, ambaye ndio atakuwa na kibarua kikubwa sana. Wao tayari operation yao washamaliza kwenye hatua ya robo finali. Yanga nao leo wanakamilisha hatua yao ili nao kuingia kwenye operation nyingine. Yanga wakimaliza dhidi ya TP Mazembe watarejea nyumbani kucheza dhidi ya Kagera Sugar. Baada ya hapo watavaana na mnyama Simba Sports Club, mchezo ambao watu wengi wanaamini kama ni mchezo wa kwenda kuamua ubingwa wa Young Africans msimu huu.